Naitwa Tilson Kabuje, ni meneja msaidizi wa mkoa wa Kilimanjaro, nashughulikia upande wa madeni na uhimilishaji wa walipa kodi, kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kwa hiari.
Keki yetu iko hapa nje, iko hapa nje. Tutunze sana mazingira. Unaona shule hatutachafua mazingira yao. Nije tulia kidogo na interview kule nje, alafu tutaendelea. Asante sana mzee. Basi naomba nikupe ratiba fupi inayofuata baada ya hapo.
Vile vile
Sasa hivi ni swala zima la keki, kisha tutaenda kufurahia mema ya nchi.
ninafanya kazi ya kuhakikisha kwamba walipa kodi wote wanapata elimu ambao itawawezesha kuja kulipa kodi bila
Baada ya hapo, zoezi linalofuata litakuwa kutawanyika kwenda mashuleni.
kupata usumbufu wa aina yoyote. Nikiwa ni kiongozi wa mkoa, kwa hiyo nahakikisha elimu hiyo inatolewa kwa walipa kodi wote na wananchi kwa ujumla, ambapo waga nashiriki semina, nashiriki kwenda kwenye vipindi vya redio,
Basi baada ya chakula itakuwa ni muda wa muziki na burudani mpaka pale muda utakapotutupa mkono. Kwa makadirio ni muda wa saa 12 ndio utakuwa mwisho wa tafrija hiyo. Kwa makadirio jamani, kumradhi.
natoa elimu hiyo ili waweze kupata kuelewa, waje kulipa kodi kwa hiari, na kama kuna maswali wananiuliza, naweza nawaelekeza kwamba hilo tatizo alilolisema namuelekeza namna ya kulitatua ili tuweze kwenda.
Basi kwa yeyote mwenye uwendo, kama una upendo unataka kushare na yoyote mwendaye, kulisha keki yoyote ujisikiaye, unaweza ukaniona tukajua kuna
Lakini kwenye kongamano hili nililokuja hapa, nimemwakilisha meneja wangu wa mkoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha mahafali ya kidato cha sita kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa wale vijana wa Tax Club ambao tulikuwa nao katika shule hizo nne ambazo kwa leo hii tumefikia mwisho wake.
Malipo ni bei nafuu kabisa, kwa shilingi 1000 tu. Basi tembea na keki shilingi 500 kipande kimoja cha keki.
Dhima kubwa ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule kama hizi ni kuwapa elimu ya awali, kuwaandaa wawe wanajua elimu ya kodi kabla hawajaanza kufanya biashara, ili waweze kuja kushiriki wakiwa wanauelewa sawa wa biashara watakazokuwa wanafanya. Lakini vile vile tunawaandaa ili waweze kujua kuna vitu vya msingi kabla hujaamua kufanya chochote. Kwa mfano, kuomba uwe na tini ambayo itakuruhusu kufanya biashara zako bila shida. Vile vile tunawapa elimu ya kwamba watunze kumbukumbu ambazo baadaye zitaweza kumuonyesha kama biashara yake inaenda vizuri au la, ili aweze kuamua kuendelea nayo au kuamua kufunga.
Basi zoezi hili litafunguliwa na Abdulkarim, muazini au mwasibu wa mkoa wa Kilimanjaro Tax Club.
Hata anapoamua kufunga, tunawaelekeza taratibu za kufanya, kwamba utaandika barua kwa meneja baada ya kuona umepata matatizo, kwamba meneja, mimi nilikuwa nafanya biashara hii lakini nimepata shida hii, kwa hiyo naomba nifunge mpaka hapo nitakapokuwa niko tayari.
Karibu. Atakayelisha keki si mwingine bali ni dada aliyesimama
Kwa hiyo tunatoa hii elimu ili wasaidie watu wasije wakawa kwenye shida baadaye. Lakini vile vile tunaendelea kutoa elimu ya kwamba wananchi wawe na uzalendo wa kuhimiza wale wafanyabiashara wanaofanya biashara watoe risiti kwa kila kitu tunachokinunua, ili tuweze kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inapatikana kwenye kila kitu kitakacho kuwa kimeuzwa na kimetolewa risiti.
Ni ishara ya upendo kuashiria kwamba tuko pamoja. Kwa upande wa mawenzi, Nina utalisha keki mtu wa Udumoshi.
Kama kutolewa risiti, serikali haipati chochote pale. Kwa hiyo wewe unakuwa umechangia kuto kupatikana mapato halisi ya serikali.
Elirehema, karibu. Karibu le keki.
Lakini kama mfanyabiashara atakuwa ametoa risiti, tutaweza kujua kwamba mapato yake kwa mwaka yanaendaje, ambayo atahusika katika kumkadiria kodi iliyo sahihi.
Wachia Tax Club wote majina yahitajika.
Kwa kuwahusisha kwenye elimu hii, kwanza inatengeneza tabia ya huyu kijana kujua kuijali nchi yake, kujua kwamba ana wajibu fulani wa kutoa elimu, na elimu ile ashare na wale ndugu zake walio karibu au na watu wote watakao kuwa naye karibu. Na pili, inawawezesha, kuna baadhi ya wanafunzi ambao watakuwa wamefanya vizuri sana, huaga mamlaka inawa gurumu, inawapa nafasi, na kuja kukuta wanapewa nafasi wakasome, baada hapo wanaajiriwa na mamlaka. Tuna ushahidi wa baadhi ya watumishi ambao wameajiriwa kutoka kwenye tax club kulingana na uelewa alioweza kuonyesha mbele ya kadamnasi.
Sisi kama wanafunzi, elimu ya tax imetusaidia kujua umuhimu wa kulipa kodi na pia kuja kuwa walipa kodi wazuri katika jamii. Umuhimu upo kwa sababu ukishapata elimu hiyo unaweza kuelimisha hata wale ambao bado hawajaipata elimu, pengine watu ambao wako vijijini.
Goodness, popote ulipo.
Ningependa kuwashauri kwamba waendelee kulipa kodi kwa sababu kodi ina mchango mkubwa sana katika jamii.
Goodness Fatma anakulisha keki.
Kwanza inakuza pato la taifa, pia inakuza uchumi wa taifa kiujumla.
Majukumu yetu makubwa ni hasa hasa kutoa elimu kwa wanachama ambao tunajenga kizazi kizuri cha walipa kodi. Kwa hiyo sisi tunagawana na viongozi wengine wa chama kuzunguka kwenye mashule mbalimbali kwa ajili ya kuwapa elimu, lakini pia kuzifanya klabu ziwe active zaidi.
Mifumo ambayo tunaitumia, kuna mfumo wa mtihani ambao huwa unafanyika ili kuangalia na kupima sasa uwezo wa wanachama ambao walikuwa ni wanachama wa Tax Club, kama elimu wameipata, na hiyo elimu sasa itaenda kuwasaidia na itaenda kusaidia jamii ya Watanzania.
Joyce anataka kumlisha Graciana. Joyce na Graciana karibuni.
Kwa hiyo kuna mtihani ambao unatolewa, unasahihishwa na matokeo yale ndio yanakuwa kama consideration ya mtu kupata cheti.
4G4 4.
Matarajio yetu sisi ni kuwa walipa kodi wazuri, lakini pia TRA kitu ambacho inakifanya inaandaa wataalamu wazuri wa kodi wa baadaye.
Frank anataka kumlisha Upendo. Upendo karibu.
Maana elimu tunayoipata tunapata experience kwa kushirikishwa kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na TRA. Tunaenda kwenye makongamano ya wafanyabiashara, tunasikiliza ambavyo wanatoa elimu, lakini sisi tunashiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo inajenga kizazi ambacho ni kitakuwa kizuri kwa kulipa kodi na kuijenga nchi yao.